Aljum'ati sha'nuhu adhim, hakika siku ya Ijumaa habari yake ni habari nzito na mambo yake ni mambo mazito na utukufu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wa juu. Faamarana bisa'i liistima'i alkhutbati wadhikri wa hudhuri salah, Allah akatuamrisha siku ya Ijumaa tufanye haraka kuwahi misikitini kwa ajili ya kusikiliza khutba, kwa ajili ya kusikiliza dhikr, kwa ajili ya kusali salata aljumua. Tumesikiliza mada mbalimbali, tumesikiliza birrul walidain, tumesikiliza umuhimu wa sadaqa, tumesikiliza uharamu wa riba, tumesikiliza ubaya wa maasiya na khutba nyingine kadha wa kadha. Lakini cha kustaajabisha, ma taghayyara min halina shay, hakuna chochote ambacho kimebadilika katika hali zetu. Ma hiya almushkila, tatizo nini? Tumekosea wapi? Leo nataka nikupe siri ambazo zitakufanya unufaike vizuri na khutbat aljumaa. Kuna mambo manne, ayuha almuslim, unatakiwa uyazingatie ili uweze kunufaika na khutbatul jumua. Jambo la kwanza, hudhurul qalb. Wakati uko msikitini unasikiliza khutbatul jumua, kama ambavyo mwili wako upo na moyo wako vile vile unatakiwa uwepo. Khatibu unamtazama kwa jicho, lakini mtazame kwa moyo. Khatibu unamsikiliza kwa sikio, lakini msikilize vile vile kwa moyo wako. Leo kwenye khutbatul jumua ndiyo sehemu ya kulala, kwenye khutbatul jumua ndiyo sehemu ya kusinzia, kwenye khutbatul jumua ndiyo sehemu ya kupumzisha mwili, angalau ukitoka unaanza maisha mapya. Mtu anaingia ndani ya msikiti ya Umul Jumua anatoka kama alivyoingia. Wallahi, ma'al asaf, inawezekana baada salah unamuuliza mtu madha qara al-imam fi rak'ati al-ula, hakumbuki imamu amesoma nini katika rakaa ya kwanza. Sio sura ngeni kwake, ni sura ambayo anaijua. Anakuambia nimesahau Sheikh. Baada sala mubashara, hujasahau, lakini moyo wako haukuwa pamoja na wewe. Jambo la pili, ili uweze kunufaika na khutbat aljumaa, uje msikitini ikiwa lengo lako ni kunufaika na yale ambayo yatazungumzwa, sio lengo kwamba leo ni yaumul jumaa ninakwenda kuswali salata aljumaa kwa ajili ya kuondoa ile dhimma ya mimi kuwajibika na salatul jumua. La, Ijumaa hiyo itakuwa kwako haina malengo. Jambo la tatu, ta'lam lita'mal. Baada ya kuwa nia yako upate elimu, lakini uwe na nia nyingine kwamba nakwenda kujifundisha kitu ili nikifanyie kazi. Kile ambacho khatibu atakisema, kama ni cha kheri maana yake nikifanye, kama ni cha shari maana yake nikiepuke. Uwe na nia hii, isiwe mujarradul ilm kwamba kweli leo khatibu alhamdulillah kazungumza moja mbili tatu katugonga. Ili tuone umegongwa na umegongeka, ni lazima yale maneno yawe na athari katika maisha yako. Tunahitimisha na jambo la nne, chochote ambacho kitasema na khatibu, basi fikiria na tasawar kama vile khatibu anaongea na wewe mubashara. Usiseme hili halinihusu linakuhusu wewe Sheikh, huoni kazungumzia kula riba na wewe ndo mla riba. La, kama ameamrisha jambo la kheri, amefundisha jambo la kheri, lifanye. Kama amekataza jambo baya, ulikuwa unalifanya katazika nalo, ulikuwa hulifanyi, basi tambua kwamba hutakiwi kulifanya. Ukizingatia haya mambo manne, miongoni mwa mambo mingi, asa ukawa ni miongoni mwa wale ambao watakuwa wananufaika na khutbat aljumua.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق